Fanya kupitia uwekezaji kwenye elimu kwenu kina manufaa makubwa. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais na serikali nzima anayoiongoza ameweka mkazo mkubwa katika elimu pamoja na miradi mingine mbalimbali ya maendeleo. Katika mwaka huu wa fedha tayari miezi mitatu tu mmeweza kuletewa madarasa haya mawili. Madarasa haya yasingejengwa, tujiulize wadogo zetu wanaoingia kidato cha kwanza mwezi wa kwanza wangekwenda wapi? Si wangekuwa nyumbani? Kwa hiyo tuendelee kumpongeza, tuendelee kumshukuru, lakini zaidi kwa upande wenu kama wanafunzi kusoma kwa bidii. Mrudishie mafanikio hayo kwa kusoma
Kwa bidii.
Kwa upande wangu hiyo TV tutaileta. Lakini pia na hizo jezi kwa ajili ya michezo na mipira miwili. Malampaka oye! Mkurugenzi yuko wapi sasa na yeye aniambie kwenye
Kwa ajili ya shule zetu mbalimbali. Kwa hiyo na hapa pia tutapa consider. Lakini pia tuna special consideration ambayo tumeifanya kwa Malampaka. Hapa tuna utekelezaji wa SGR, project ya SGR. Kwa hiyo tumeshafanya mazungumzo nayo kwenye upande wa CSR. Tuliomba hapa watujengee bweni hapa Malampaka, lakini pamoja na hilo hiyo component ya vyoo pamoja na urekebishaji wa maabara. Kwa hiyo
Basi muhimu tu tujue wanafanya lini, kwa sababu mahitaji ni ya haraka.
tutaongeza ya kwa kuwa ni haraka, sisi tutaanza kwa ile on source kwenye development, tutaanza angalau tuanze hata na matundu 4.
Halmashauri oye! Nimemsikia mkurugenzi mkuu wa wilaya oye. Tafadhali tataka kupata taarifa utekelezaji utakapokuwa ukiendelea ili nasiweze kujua hicho kimefanyika.
Sawa. Sawa.
Haya, tuwatakie kila laheri. Tulikuja tu kuwasalimu na kuangalia hali. Mwenyekiti,
Hiyo mifuko 50 ametoa Mheshimiwa Rais nje ya haya madarasa, lakini condition ni moja tu. Mheshimiwa Rais amesema niwaambieni, anataka division 1. Pata division 2. Kama division 2 amesema hiyo mifuko 50 nipeleke shule nyingine. Ile nilienda jana, shule gani pale? Ile Itilima ile inafanya vizuri ile. Kanadi. Sasa kama nyewe mmesema nipeleke kule au hapa, mtapata. Kwa hiyo wote mtapata division 1. Kwa hiyo niwaleteni. Msipopata division 1 wote? Haya basi mimi nawaletea mifuko 50 kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
hebu tumpigie Mheshimiwa Rais.
Jina naitwa Frank Mzuma. Ni fundi ya Ikungu Sekondari. Utofauti uliopo kati ya wakandarasi na sisi maroko fundi, kwa kweli kidogo kwanza inapunguza gharama kwa serikali, halafu pia kwa sisi mafundi wa kawaida tunapata fursa ya kufanya kazi. Kwa mafundi ambao hawajapata fursa kama hii, ninachowashauri waungane na mafundi ambao wana fursa kama hizi, waweze kufundishika, waelekezwe kazi zinafanyeje, ili kusudi na wenyewe wapate kuaminiwa kwa baadaye wafanye kazi.